They took my God for granted.
Walinichukulia hivi hivi, wakachukulia Mungu wangu hivi hivi.
I was at a point, I was wondering what was wrong.
Nilikuwa kwa wakati nilikuwa nashangaa kipi kibaya.
Today I know it is the glory that wasn't there.
Leo ninajua ni utukufu ambao haukuwa pale, lakini utukufu unaporudi, waambie mimi ni mtu hatari na haya ni madhabahu hatari.
But when the glory comes back, then I'm a dangerous man. Then this is a dangerous altar. Go and warn them what the man was waiting for.
Nenda uwaonye kile ambacho mtu alikuwa anangojea.
But as I listen, I've always longed to pray for you.
Nimekuwa kila mara nikitamani kuwaombea hapa hapa hapa, sikujua jinsi gani.
Here, here, here. I didn't know how. You have heard those prayers. Take care of your life.
Umesikia maombi hayo? Chunga maisha yako.
Your spiritual life is crooked.
Maisha yako ya kiroho ni mabaya.
I didn't say it. I didn't say it.
Sikuisema, sikuyasema.
I didn't say it. We are all under correction.
Sote tuko chini ya marekebisho, na ninapoombewa nahitaji kusimama.
And when I'm prayed for, I need to come up and stand. The mouth didn't open well.
Kinywa hakikufunguka vyema, lakini alikuwa amekaribia kuhitimisha ibada
But he was about to end the service. And he's straight being led by an angel.
na akielekezwa na malaika, na hakuwa peke yake, alikuwa anafuata hatua wa malaika aliyekuwa anaelekeza, wa malaika aliyekuwa anaelekeza, na akatii.
And he was not alone. He was following the footsteps of an angel that was leading. Of an angel that was leading him. And he became obedient. God is blessing you.
Mungu anakubariki.
Is the glory working?
Je, utukufu unafanya kazi?
Can we go home now?
Twende nyumbani sasa.
The worst you can ever do to anybody
Kibaya ambacho unaweza fanyia mtu yeyote ni kumtusi na abakie amenyamaza.
is to insult him and he remains quiet. That man is waiting for something.
Mtu huyo anangojea kitu, anangojea kitu, na anapokipata anakuwa hatari.
He's waiting for something. And when he gets it, he becomes dangerous. Tell Langas, I was only sleeping, waiting for this glory to come.
Ambia Langas, nilikuwa nimelala tu nikingojea utukufu huu uje, na nilimwahidi Mungu kila mara anapofanya muujiza tutamrejeshea utukufu wote pamoja na heshima.
And I promise God, every time he does a miracle, we shall return all the honor and glory to him. Put your hands together as we thank Jesus.
Weka mikono yako pamoja tunapomshukuru Yesu.
I want to put this mic back to our patron.
Nataka nipeane kipaza sauti hiki kwa patron wetu.
We are already late and they are having another service.
Tayari wamechelewa na tuna ibada nyingine, lakini utukufu uko hapa.
But the glory is here. Let it work for you. Let it work for you.
Wacha ikutendee, wacha ikutendee.
It will work for your children.
Itatendea watoto wako.
One man, one man, one man saved the whole world.
Mtu mmoja, mtu mmoja alikomboa dunia nzima, na hata wewe na utukufu wa Mungu, kijiji chako kizima kitakuzungumzia.
And even you, with the glory of God, the whole of your village will talk about you. The whole of your village.
Kijiji chako kizima, palipo na utukufu, palipo na utukufu,
Where the glory is. Where the glory is. Where the glory is.
palipo na utukufu.
Today is my best day.
Leo ni siku yangu njema.
Tell the witches to watch this space.
Ambia wachawi waone nafasi hii.
Even if the witches are your mothers-in-law, tell them to watch this space.
Hata kama wachawi ni mama zenyu wakwe, waambie watazame nafasi hii.
We are going to begin burials and begin to bury them.
Tunaenda kuanza mazishi na tuanze kuwazika.
Even if it is your relative who is making you to live like this, tell them the glory is here.
Hata kama ni mwanajamii wako anayekufanya uishi hivyo, waambie utukufu uko hapa.
Father, thank you for being the chief minister.
Baba, asanti kwa kuwa mhudumu mkuu.
My Lord, that we have witnessed your power.
Baba yangu, ya kwamba tumeshuhudia nguvu zako.
Let glory and honor go back to you.
Wacha heshima na utukufu vikurudie.
Thank you for the hearts that have been ministered to.
Asanti kwa mioyo ambayo imehudumiwa.
Thank you for the elevation.
Asanti kwa kuinuliwa.
Thank you for the restoration.
Asanti kwa urejesho.
Thank you, Father, for the word that has gone forth.
Asanti Baba kwa neno ambalo limeenda mbele.
My Lord, we are going home satisfied.
Mungu wangu, tunaenda nyumbani tukiwa tumeridhika.
Let the restoration be permanent
Wacha urejesho uwe wa kudumu milele.
as your children glorify your name.
Wakati watoto wako wanalitukuza jina lako.
As we surrender with our hands up,
Tunapojisalimisha na mikono yetu juu,
we are saying the grace.
tunasema neema.
May the grace of our Lord Jesus Christ.
And the love of God.
Amen. I'm not asking.